Umoja wa Mabunge Duniani ambao kwa Kiingereza unatambulika kama Inter-Parliamentary Union na kifupi chake ni IPU, ni shirika la kimataifa la mabunge ya kitaifa. Kusudi lake kubwa la kuanzishwa ni kutaka kuendeleza utawala wa kidemokrasia, uwajibikaji na ushirikiano kati ya wanachama wake. Mipango mingine ni kuendeleza usawa wa kijinsia miongoni mwa mabunge na kuwawezesha vijana kushiriki katika siasa na maendeleo endelevu. Umoja wa Mabunge Duniani ulianzishwa mwaka 1889 kama bunge la mabunge. Waanzilishi wake wa awali walikuwa ni Frederick Passy kutoka nchini Ufaransa na William Cremer kutoka nchini Uingereza, ambao wote walitaka kuunda jukwaa la kwanza la kudumu la mazungumzo ya kisiasa. Hapo awali wanachama wa umoja huu ulitengwa kwa ajili ya wabunge binafsi, lakini tangu wakati huo umebadilika na kujumuisha mabunge ya majimbo huru. Kufikia 2020 mabunge ya kitaifa ya nchi yalikuwa ni 179 ambao wanachama wa umoja huo, wakati wabunge 13 ya kikanda ni wanachama wa shirika. Umoja huu unawezesha maendeleo ya sheria na kuimarisha maono ya amani kwa manufaa ya wote, ikiwa ni pamoja na mahakama ya kudumu ya usuluhishi ya Umoja wa Mataifa, The Hague. Baada ya muda, dhamira ya bunge hili ikaanza kubadilika na kuelekea katika kukuza demokrasia na mazungumzo baina ya mabunge. Septemba mwaka jana, Tanzania iliingia katika kinyang'anyiro cha uchaguzi wa urais wa Umoja wa Mabunge Duniani na Tanzania ikaibuka mshindi kwa mara ya kwanza.
The third candidate, Mrs. Tulia Ackson, obtained 172 votes. So, in the middle while, I ask
Je, ushiriki wa Tanzania una nafasi gani na bunge hili na lina umuhimu gani? Huyu hapa Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani Dr. Tulia Ackson anasema.
Tanzania inanufaika kwa kweli kwa mazingira mengi. Moja ni kujifunza nchi nyingine kwa upande wa mabunge, wanafanyaje kwenye changamoto mbalimbali na wanazishughulikia kwa namna gani. Lakini pia ni sehemu ambayo sisi tunaweza kujipima na kujilinganisha na mabunge mengine. Lakini faida zile za moja kwa moja ni kwa maana ya kuonekana, wazungu wanasema visibility. Kwa hivyo inapotokea mikutano kama hiyo na mimi nikawa ndio nimekaa pale mbele, ni kwamba nchi imekaa pale mbele. Kwa hiyo watu wote wanakuwa wanajua Tanzania ndio inaongoza wakati huu. Kwa hiyo inaipa nchi yetu hiyo nafasi ya kujulikana zaidi. Lakini pia yale ambayo sasa napata nafasi ya kuzungumza hapa na pale, Maana yake nasema yale ambayo yanafanyika hapa nchini na wengine wanaweza kujifunza. Lakini na mimi napata nafasi sasa ya kujifunza kutoka kwa wengine ni yapi ambayo tunaweza kufanya kwa namna bora kabisa. Kwa hivyo ukisema Tanzania inanufaika vipi, ni kwa sura hiyo pana. Unapopata nafasi ya kuzungumza watu wanajua hivi huyu rais wa IPU sasa hivi anatokea wapi? Anatokea Tanzania. Basi watu watataka kujua Tanzania ni nchi ya namna gani, na utamaduni gani, watu wake wanafanya nini, serikali inafanya shughuli gani, je, hii nchi ni ya kidemokrasia, je, hii nchi ni ya inaletea maendeleo wananchi, hii nchi ina bunge la aina gani, ina viongozi wa aina gani. Kwa hiyo kwa sura hiyo nchi yetu inapata kujulikana zaidi. Na sasa unafahamu kujulikana kwa sababu watu watajua, kwa mfano eneo moja ambalo watu wanaweza kulijua sasa kwa urahisi, kwa sababu tunazungumzia kuhusu kuvutia wawekezaji, na wawekezaji huwa hawaendi mahali ambapo kuna fujo fujo, au hawaendi mahali ambapo sheria zake hazifuatiliwi, yani hakuna utawala wa sheria, lakini pia hakuna utulivu wa kisiasa. Kwa hivyo mtu akifuatilia Tanzania anawaza, kumbe naweza kwenda kuwekeza Tanzania. Tanzania ina utulivu wa kisiasa kwa miaka yote hii tangia ipate uhuru. Tanzania ni nchi ya kidemokrasia. Tanzania viongozi wake kumbe ni wa aina hii, utamaduni wake uko namna hii. Kwa hiyo kwa namna hiyo unatoa sasa fursa hizo kwa upana huo, sio eneo la kisiasa pekee, lakini fursa nyingine ambazo ziko hapa, basi watu wanaweza kufuatilia pia hata hoja za utalii na mambo kama hayo. Na sasa wakienda huko watakutana na kwamba Mheshimiwa Rais alifanya Royal Tour. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinaleta mchanganyiko wa manufaa ambayo kwa kweli ni manufaa chanya kwa nchi yetu.
Lakini nini tafsiri yake kwa Tanzania kupata nafasi hii adimu?
Tafsiri yake ni kwamba nchi yetu kwa kweli imesonga kidemokrasia, lakini pia kwenye utawala wa sheria, kwa sababu uchaguzi huu ni mgumu, sio uchaguzi mwepesi, kwa sababu mabunge ya nchi kwa sasa wanachama wa Umoja wa Mabunge Duniani ni nchi 180, na nchi nyingine zina mabunge mawili, nchi nyingine moja kama hii ya kwetu ina bunge moja, nchi nyingine lina bunge hili la chini, alafu kuna bunge lingine haya inaitwa Senate. Kwa hivyo ni mabunge mengi na jumla ya wabunge duniani tuko 46,000. Sasa hao huwa wanafanya kazi kwa uwakilishi. Sasa hao wote kukuchagua wewe hizo nchi zote ni kuonyesha kwamba nchi ya Tanzania tumepiga hatua, na kwamba wakitazama zile sheria za upande wa IPU na mambo inayosimamia kwa maana ya Umoja wa Mabunge Duniani, wanatazama kwamba Tanzania pia iko katika misingi hii. Kwa hivyo kama Watanzania, hii ni ishara kwamba tunapiga hatua kubwa sana. Pamoja na kwamba kunaweza kukawa na changamoto hapa na pale, lakini kwa ujumla wake tumepiga hatua. Kitendo cha kuweza kuchaguliwa kwenye ngazi hiyo kubwa kabisa kimataifa ni kuonesha kwamba nchi yetu iko vizuri.
Dr. Tulia Ackson akaendelea kudadavua zaidi umuhimu wa bunge hili katika utatuzi wa migogoro ya kisiasa katika nchi wanachama.
Sisi niseme kwa ujumla wake tuna sheria zetu kule nako, lakini zile sheria zetu zinatoa mwongozo wa inapotokea jambo fulani tutafanya nini. Yako maeneo ambayo changamoto zao zimeufanya umoja huu wa mabunge duniani utengeneze vyombo maalum kwa ajili ya maeneo hayo. Nitakupa mifano miwili. Wakati huo huo, kabla sijakupa hiyo mifano, yako mazingira ambayo pengine jambo linakuwa limejitokeza, kwa hiyo tunashughulika nalo kwa kadri linavyojitokeza kwa kutumia zile sheria zetu. Mfano wa hayo maeneo ambayo bunge hili liliamua kutengeneza vyombo maalum, moja wapo ni huu mgogoro kati ya upande wa Urusi na upande wa Ukraine. Chombo hiki baada ya kuona mgogoro ule umechukua muda mrefu, sio tu kwamba tulikuwa tukiujadili na kutoa maazimio, lakini tukaona ile haitoshelezi, kwa sababu wakati mwingine yale maazimio mkisha yatoa yanaweza kufuatwa na upande mmoja, upande mwingine usifuatwe, ama vikafuatwa vitu vichache, kama ambavyo maazimio yanakuwepo ya Umoja wa Mataifa, alafu kunakuwa na changamoto ya utekelezaji ambayo nafikiri unaifahamu. Kwa hivyo sisi tulienda mbali zaidi, tukatengeneza kikosi kazi cha maspika na wajumbe mbalimbali kutoka duniani kwa ajili ya Kufuatilia mgogoro huu, na kwa hivyo wamepata nafasi ya kwenda Urusi wakazungumza na viongozi wa Urusi, lakini wamepata nafasi ya kwenda Ukraine wakazungumza na viongozi wa huko, na mpaka sasa hivi kazi hiyo inaendelea. Kwa sasa hivi tunajishughulisha zaidi na kuhakikisha wale watoto ambao walichukuliwa upande wa Ukraine na kupelekwa upande wa Urusi wanarejeshwa. Kwa hiyo tunazungumza na haya mabunge, lakini pia na viongozi wa serikali. Kwa hiyo kwa mgogoro ule kwa namna ulivyo, kimetengenezwa hicho chombo maalum kwa ajili ya kushughulikia, na huko nyuma wameshashughulikia mambo mengi, ikiwa ni pamoja na, kama unavyokumbuka, tulipata changamoto ya chakula kulingana na tunavyosema tulipata changamoto ya chakula sio kwamba Tanzania lakini duniani Tulipata changamoto kwa sababu Ukraine ni sehemu ya wazalishaji wakubwa wa mazao mbalimbali. Sasa meli zilizuiliwa na mambo kama hayo. Kwa hiyo chombo hiki ambacho tumeunda katika hiyo ngazi ya mabunge, Umoja wa Mabunge Duniani, basi kiliweza kushughulikia na hilo, na kwa hivyo meli hizo zikaachiwa. Kwa hiyo mambo kama hayo tunafanya pia. Sasa jambo la pili, kwa sababu nilisema nitakupa mifano miwili, ni migogoro ambayo inajitokeza mara kwa mara kwenye eneo la ukanda wa Mashariki ya Kati. Kwa kutambua kwamba mara nyingi migogoro watu wanaitazama kwa sura kati ya Palestina na Israel, lakini ukanda tu ule wa Mashariki ya Kati huwa una changamoto nyingi. Nchi nyingi zilizoko pale zina hili, kama hazina hili zina lile. Unakumbuka kuna changamoto Iraq, kuna changamoto upande wa Yemen, kuna changamoto sasa ambayo inazungumziwa zaidi ni hii ya Palestina na Israel. Sasa Umoja wa Mabunge Duniani una kamati kabisa ya kushughulikia masuala ya Mashariki ya Kati. Kwa hiyo kwa muktadha huo, kwa sasa hivi kamati hii inajishughulisha na huu mgogoro ambao upo kati ya Palestina na Israel, na wanaangalia namna ambavyo tunaweza kuzungumza na haya mabunge ili waweze kuyafanyia kazi yale ambayo umoja huu unayatarajia kutoka kwao, na kisha basi tuweze kuona amani ikitawala huko pia. Na mimi nilipochaguliwa mwaka jana kuwa rais, nilichaguliwa mwezi wa 9 na mwezi wa 11 nilienda huko kwenye ziara. Kwa hiyo ni sehemu ya mambo ambayo umoja huu unafanya kwenye hiyo migogoro ya maeneo mbalimbali. Sasa nimetaja migogoro ya mbali, unaweza kusema mbona sisi tuko Afrika na tunayo migogoro ambayo iko karibu kabisa hapa. Hiyo nayo tunaifanyia kazi, tunaelewa kuna migogoro mikubwa, kwa mfano Sudan, mpaka Sudan imefikia viwango vya kuondolewa kwenye umoja huu kwa sababu ya yale mambo ambayo yanaendelea huko, lakini tunayo migogoro hapa kwenye demokrasia ya Kongo. Kwa hiyo hayo yote tunayafuatilia kwa pamoja, na kwa kweli tunatafuta namna ya kuyafanyia kazi.
Bunge hili limekuwa mstari wa mbele wakati wote kushughulikia masuala ya demokrasia na utawala bora ili kuhakikisha nchi wanachama zinakuwa katika utulivu wa kisiasa na kuimarisha amani ya nchi.
Tunafuatilia kwa kweli, tunafuatilia kwa karibu, na hapa naweza kukupa baadhi ya mifano. Ziko nchi hizi ambazo pengine utawala ulioko umeingia hapo kwa kupindua nchi. Kwa hivyo sisi tunafuatilia kwa maana kwamba nchi hizo zote tunayo orodha yake na tunafuatilia bunge, je, linaendelea kufanya kazi ama halifanyi kazi, na kama linafanya kazi linafanya mazingira gani. Sasa sisi kama Umoja wa Mabunge Duniani, zile nchi ambazo zinakuwa katika, tuseme, zinakuwa na hizo serikali za mpito, zikishafika sehemu ambayo pengine duniani inaonekana kwamba huu utawala ulioingia utakuwepo hapa. Kwa hivyo hamwezi kusema hatushirikiani nao miaka inaenda, hapana. Na sisi huwa tunajaribu kufanya kazi na hizi serikali za mpito ili waweze kuandaa sasa mabunge ili sisi tuweze kushughulika nao, kwa maana ya kwamba kufanya nao kazi, kuzifanya zile nchi sasa ziwe za kidemokrasia. Kwa maana ya kwamba nchi kadhaa, kwa mfano sasa hivi tumeona wimbi hili katika nchi za Afrika ya Magharibi. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa karibu na nchi kama Burkina Faso, kama Niger, tunafanya kazi na Chad na Mali. Nchi hizi zimepitia hiyo changamoto, na tunapofanya nazo kazi ni kwamba tunatamani Wale viongozi walioko madarakani sasa watoe nafasi kwa mabunge na baada ya muda fulani wafanye sasa uchaguzi. Kwa hivyo hatuwezi kukaa mbali. Kwa hivyo tunafanya nao kazi kwa karibu kwa sura hiyo. Lakini pia yale maeneo ambayo demokrasia imekuwa sana pia tunafuatilia ili wasishuke kutoka kwenye hivyo viwango ambavyo wamefikia. Kwa hivyo mchango wa IPU kwenye hili zoezi la demokrasia, na sisi katika moto wetu tunasema for democracy for everyone, kwa maana ya kwamba kwa ajili ya demokrasia, na demokrasia ni kwa ajili ya kila mtu. Lakini jambo la ziada ambalo sisi huwa tunafanya ni kwamba tunafuatilia pia haki za wabunge, kwa sababu huu ni umoja wa mabunge duniani. Tunafuatilia haki za wabunge kwa maana kwamba ziko baadhi ya nchi ambazo wabunge wanakamatwa labda wanafungwa. Kama hivyo tunaanza kufuatilia wale wabunge ambao wamefungwa kwa sababu zipi? Je, ni sababu za kisiasa ama kuna makosa yale ya kibinadamu kabisa ambao wao wamefanya? Maana mbunge sio malaika, sio? Anaweza kuwa amefanya kosa pengine la jinai ama pengine la madai ambalo limempelekea kuwekwa pengine katika kizuizi. Kwa mazingira hayo yanatuweka sisi katika hali ambayo tunaelewa kwa kweli yote yanayoendelea duniani kwa upande wa mabunge, lakini kwa sababu mabunge ndio washauri na wasimamizi wa serikali, vivyo hivyo yanayoendelea upande wa serikali.
Lakini je, mashirikiano ya bunge hili ukoje?
Sasa tunashirikiana kwa sababu IPU inaweka sasa miongozo, lakini pia inashirikiana na zile nchi ambazo zinaona kuna changamoto ya utekelezaji wa hii miongozo, na pia ule ufuatiliaji unatusaidia kujua bunge gani halina kabisa wanawake, bunge gani halina uwakilishi kabisa wa makundi mengine. Na hivyo tunaweza sasa kusema kwa mfano Tanzania tunatoa mfano mzuri. Ndio maana viongozi wakati mwingine wakisema Watanzania tunafanya vizuri tusijidharau, watu huwa hawaelewi. Lakini uhalisia ni kwamba Tanzania tunafanya vizuri katika ngazi nyingi. Ngazi mojawapo hii nichukue tu hii ya uwakilishi bungeni. Sisi duniani tuseme ile wastani wa uwakilishi wa wanawake ni asilimia mpaka sasa kwa chaguzi zilizofanyika mpaka mwaka jana 2023 ni asilimia 26.9. Sisi Tanzania uwakilishi wa wanawake bungeni ni asilimia 37.4. Maana yake tumepiga hatua. Tumezidi ule wastani. Sasa nchi nyingine zina pungufu ya 10, kwa maana ya asilimia 10. Maana yake ziko chini ya ule wastani. Kwa hivyo sisi tukishazijua zile nchi, ndio sasa rais wa Umoja wa Mabunge Duniani anatakiwa kwenda kuwatembelea, kuwapa sasa mbinu mbalimbali za kuweza kuongeza huo uwakilishi. Na sisi pia tuko vizuri zaidi, tunao uwakilishi wa kundi la vijana. Kwa sababu nchi nyingine ushindi ni utatafuta wewe mwenyewe. Sasa inaweza kujikuta vijana kwa sababu ya changamoto pia za kiuchumi hawawezi kushinda uchaguzi kirahisi namna hiyo, kwa sababu wako watu walioshikilia vyombo vya uzalishaji mali, sio? Kwa hivyo sisi tumeweka utaratibu mzuri. Vijana tunao wengi sana bungeni. Lakini pia sisi tunao watu wenye ulemavu wanaowakilishi bungeni. Kwa hivyo unaweza kujikuta kwamba Watanzania pia tunatoa mfano mzuri kwa wengine. Nikipata nafasi kama hivyo ya kuzungumza, basi watu wanauliza kwani Tanzania mmefanyaje? Na sisi mifano tunayoitoa wanaweza kuitumia sehemu nyingine. Na nimalizie kwa mfano mmoja wapo ambao ni wa karibu zaidi. Nchi ya Sierra Leone sasa hivi, huko zamani uwakilishi wa wanawake ulikuwa kidogo mgogoro, lakini sasa wana zaidi ya asilimia 30. Wameipataje? Ni kwamba sisi tumepata nafasi ya kuzungumza nao huko nyuma kwamba jamani, mnaweza kuongeza idadi ya wanawake, sisi tumefanya hivi kwenye katiba, tumefanya hivi kwenye sheria, tumefanya hivi na mambo kama hayo, na wao wamefanya hivyo na sasa uwakilishi umeongezeka. Kwa hivyo tunashirikiana kwa sura hiyo pia.
Mpaka sasa marais waliofanikiwa kushika nafasi hii ya urais wa bunge la Umoja wa Mabunge Duniani IPU kutoka bara la Afrika ni 6 kati ya 30. Abdel Wahid Radi yeye anatoka Morocco. Alishika nafasi hii kuanzia mwaka 2011 hadi 2014. Theo Ben Gurirab kutoka nchini Namibia, yeye alishika nafasi ya urais wa IPU kutoka mwaka 2008 hadi 2011. Ahmed Fawzi Surur kutoka nchini Misri Akashika nafasi hii mwaka 1994 hadi 97. Dr. Daoud Sow kutoka nchini Senegal. Yeye alishika nafasi hii kuanzia mwaka 1988 hadi 1991. Izz Aldin El Sayed kutoka nchini Sudan. Yeye alishika nafasi hii mwaka 1983 hadi 1985. Abdulrahman Abde Neb kutoka nchini Tunisia. Yeye alishika nafasi hii kwa miaka miwili kutoka 1967 hadi 68. Na sasa ni Dr. Tulia Ackson kutoka Tanzania. Yeye ameanza kushika nafasi hii mwaka jana 2023 hadi 2025.